Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Ninawabariki kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu anasema kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Limeibuka wimbi kubwa sana. Na kwa nini nasema hizi habari? Nimeona wimbi kubwa la watu limeibuka, wengine wakiwa ni wanafalsafa, wengine wana mila zao huko za ajabu ajabu. Wamekuwa sana wakishutumu na kupinga imani ya Kikristo pamoja na Biblia. Wamekuwa wakisema hivi ni vitabu tu vilivyoletwa na wazungu, wamekuwa tu wakisema kwamba ni vitabu vilivyoandikwa na watu, wamekuwa wakikejeli na kukejeli, lakini ujue kwamba Yesu alisema kwamba nyakati za mwisho watakuja watu wenye kuziaki. Kwa hiyo sasa nataka nikuambie hivi, ndugu yangu unayenisikiliza, fanya utafiti. Neno la Mungu, Biblia Takatifu, limetabiri mambo mengi na hayo mambo yametokea. Nabii Isaya alitabiri Yesu Kristo atazaliwa. Kwanza tu kuanzia kitabu cha Mwanzo, mzee Yakobo anatabiri ujio wa Mwokozi. Wakati pale anatoa mibaraka kwa watoto wake, alipofika kwa Yuda akamwambia fimbo ya enzi haitaondoka kwenye Yuda mpaka atakapokuja mwenye milki yake, yani mwenye enzi yake. Alikuwa akimzungumzia Yesu. Nabii Isaya akamtabiri, manabii wengi wakina Musa wakamtabiri Yesu na Yesu akazaliwa kupitia hili neno la Mungu ambalo watu wanakejeli. Neno hili la Mungu limetabiri mambo kadha wa kadha kwa habari ya siku za mwisho, kwa habari ya njaa, matetemeko, vita na yakatokea. Neno hili la Mungu limetabiri kwa habari ya kukauka mto Frati na mto Frati umekauka. Neno hili la Mungu limetabiri vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea. Limetabiri kuchipua kwa mtini, yani ujio wa taifa la Israeli kurudi tena na taifa la Israeli likarudi tena. Hii Biblia imewatabiri hawa majanti, mataifa majanti, mashujaa, wafalme wa kusini, wafalme wa mashariki. Biblia imeviandika vitu vingi ambavyo vipo lili na vinaonekana kwenye ulimwengu huu, lakini wapo watu ambao shetani anawatumia kukejeli neno la Mungu, kukejeli imani ya Kikristo. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa imani yetu na tunaamini kwamba Yesu Kristo alikuja. Yeye ndio mwanzilishi na mwenye kuimaliza imani yetu. Sasa ole ni kwa hao ambao wanaizihaki imani hii, wanaomzihaki neno la Mungu, wanaozihaki utendaji kazi wa Mungu. Nachotaka kuambia ni wasitishe hizo ziaka zao na waachane na habari ya kulizihaki neno la Mungu, kwa sababu Mungu hazihakiwi. Na hii yote ni kuonyesha kwamba ndugu zangu, tuko nyakati za mwisho. Neno la Mungu halijawahi kusema uongo. Neno la Mungu halijawahi kupinga. Neno la Mungu halijawahi kusema uongo. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Yesu na neno la Mungu limeongelea kuhusu hali inayoendelea sasa katika ulimwengu huu. Neno la Mungu limeongelea mambo mengi, kuinuka kwa mpinga Kristo. Neno la Mungu limeongelea mikataba ya amani ambayo itasainiwa. Neno la Mungu limeongelewa kwa habari ya nabii uongo. Neno la Mungu limeongelea kwa habari ya maisha yetu yote. Kila kitu kinapatikana ndani ya neno la Mungu na vitu vinatokea kuonyesha kwamba hili ni neno la Mungu ambalo lipo hai na ni la kweli. Lakini wapo watu ambao bado wanapinga, wanaona kana kwamba ni maneno yaliyoandikwa na watu tu. Sikiliza nikwambie ndugu zangu, watu tusipogeuka na kusimama kwenye imani yetu, tutaenda kutoa hesabu nzito sana siku ile mbele za Mungu. Tulipata nafasi ya kuamini, ya kuonja neema hii ya Mungu, baadaye tunakengeuka, tunaacha. Ndugu yangu, usimkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni ile hali ya mtu ambaye amepata kuamini, alipata karama na vipawa, alimwamini Mungu, akaiamini kweli na akaijua kweli, akakengeuka, akaanza kuiziaki na kuitukana na kunena mabaya juu ya Roho Mtakatifu na juu ya imani hiyo. Ndugu, kumbuka kuna maisha baada ya kufa. Huyu anayekupa kiburi cha kuikashifu neno la Mungu na kumkashifu Mungu, wapo wengine wanaodiriki kumtukana mpaka Mungu. Jaribu kupiga picha, aliyekuumba wewe ni nani? Aliyeuweka ulimwengu kuwepo ni nani?
Chanzo cha maisha yako ni nani? Wewe umezaliwa, umeyakuta maisha yapo, watu wanaishi. Usijifanye kwamba wewe ndio wa kwanza na mjuaji kuliko waliopita wote. Usijifanye kwamba wewe ndio mjuaji wa sasa uliyezaliwa mwaka 2000, si mwaka 90, umekuta watu wameishi miaka elfu na maelfu toka Adamu mpaka leo. Wewe sio wa kwanza kuishi duniani. Watu walimwamini Mungu, wapo ambao walimuona matendo ya Mungu live. Sasa wewe unayekataa Mungu hayupo, Musa naye atasema nini? Utaenda kujitetea mbele za Mungu kuhusu nini? Wakati kuna watumishi kama wakina Musa, wakina Elia, wakina Isaya, wakina Yeremia, wakina Danieli, eh? Wapo watu waliona matendo ya Mungu live uso kwa uso wakayaona. Lakini leo hii anatokea mtu kashiba zake wali na maharage, anakuja kukanusha Mungu hayupo na mambo ni ya uongo. Huyo mtu amechanganyikiwa. Hiki ni kiwango kikubwa cha ushetani ndani ya mtu. Ole wake wa mtu huyo anayefanya hivyo na kuziaki neno la Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni tuziache hizo njia, tuhakikishe kwamba tunamrudia Mungu na tunayafanya mapenzi yake. Tuache kulizaki neno la Mungu, na usipokuwa makini kwa nyakati hizi ambazo tupo, ndugu yangu, utajikuta unapotezwa kabisa na unatoka nje ya imani kabisa. Usipokuwa makini utakuja kudondoshwa mchana kweupe. Maana siku hizi mafundisho mengi ya kishetani, mafundisho mengi ya uongo, mafundisho mengi yamekuja ambayo yanawatoa Kristo kwenye njia, yanawatoa Kristo kwenye reli. Usipokuwa makini, ndugu yangu, unakwenda kufa mchana kweupe. Kwa hiyo sasa ndio maana Mungu anatoa angalizo kwamba nyakati za mwisho, Roho anena waziwazi, nyakati za mwisho yatakuwepo mafundisho mengi ya uongo, tena ni mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo anaweza kanena mtu mwenye hekima zake, mtu mzima mwenye akili zake na ndevu zake, atasimama kukwambia kwamba Mungu hakuna, Ukristo ni ujinga, Biblia sijui ni nini, atakotosha maneno ya Mungu ili kukupoteza wewe. Sasa kwa kuwa watu wengi ni mabumbuwazi, wengi siku hizi ni wajuaji, kizazi hiki cha vijana hiki cha sasa hivi ni wajuaji kupita kawaida. Yaani wanajua kuliko hata waliowatangulia, yaani wao ni wajuaji wa mwisho, na isitoshe teknolojia sasa imekuwa, yaani basi ndo hawaambiliki. Kwa hiyo wanajiona wana akili sana, kumbe hekima duniani ni upumbavu mbele za Mungu. Neno la Mungu anasema Mungu alifanya hekima duniani kuwa ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa hiyo wanajiona wana hekima sana na busara kulikosoa neno la Mungu na kuliponda, wakijiona wana akili, kumbe ni wamefilisika kabisa. Ndugu, usipokuwa makini, kuna maisha baada ya kufa. Huko unapoenda utakwenda kumweleza Mungu kwa nini ulikuwa unalikejeli neno. Huko unapoenda utaenda kumweleza Mungu. Piga, usiishi leo, ishi na kesho. Angalia baada ya kufa nini kinafuata, what next mbele yako, unaenda wapi? Sasa huko utaenda kukutana na muumba wako. Kuna njia mbili huko. Kwa kama unafikiri haya mambo na kufikirika na ninazalia, subiri. Neno la Mungu lipo wazi kwamba kila mtu matendo yake atamfuata, na hayo maneno unayoongea, neno la Mungu linasema kila neno utakalo neno la wanadamu litatolewa hesabu siku ya mwisho. Kwa hiyo hao watu wanaonena wasiporejea na kutubu, wasipotubu sawa, mimi namuomba Mungu awape neema ya wokovu. Kwa hiyo fanya haraka, fanya hima, geuka na tubu, kuna maisha baada ya kufa.